Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy pamoja na Malaika. Harmonize Konde Boy pamoja na Malaika hapa bwana kuna video hii ambayo imeweza kupostiwa na Harmonize mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa amembeba Malaika juu kwa juu, amemning'iniza, amebeba yale makalio na nini. Hatari kweli kweli, ila Harmonize bwana, Harmonize ni mwanzo mwisho, mzee wa nyashi nyashi na nyashi nashi nyashi nyashi na nyashi yo. So Harmonize anatamba na nyashi mwanzo mwisho bwana. Ile penzi watu wengi sana walilisema na walikuwa wanalificha ficha, lakini ndo hivyo wameamua kuliweka wazi na wanatamba. Wameamua kuliweka wazi na wanatamba. So hapa baada ya hizi video bwana kuwa zimepostiwa,
Mzigo mbona mzito kweli utafika nao salama. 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 Mzigo mbona mzito kweli utafika nao salama.
huyu akaja akasema kwamba toa msuva, ingiza mzize. Huyu akaja akasema pia kwamba nimeshazoea mama na namshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hii kwangu ni kama karama. Manake wimbo ambao Harmonize aliuambatanisha ni ule wa Professor J. Anasema samahani dada. Anasema kwamba samahani baba, mzigo mbona mzito kweli, nitafika nao salama. Oh, nikatabasamu, nimeshazoea mama. Yakasema pia kwamba hapo Makonde bwana anajikuta yupo trending billboard. Kwa sababu kwamba anauliza je, ni kitu gani kitakachomtenganisha Harmonize na mitungi? Huyu akaja akasema pia kwamba ila Konde bwana ana nguvu sana nyie. Kwa sababu kwamba tuko na Harmonize mpaka wamuue. Kwa sababu kwamba haya tujiandae na stori za mzee Makosa part 2. Eti stori za mzee Makosa part 2. Huyu akasema pia kwamba video hainichekeshi ila nyimbo ndio imenifanya nicheke. Kwa sababu kwamba Harmonize apumziki hapo, likibasti sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba huyu jamaa bwana kama sisi wanaume ashatuwakilisha vya kutosha. Kwa sababu kwamba huyu jamaa bwana na mizigo itakuja kumuua one day. Konde dereva wa maroli makubwa, bombo clat. Kwa sababu kwamba babu anyoshe, tupo na wewe mpaka ubaki kilo 2. Na huyu akaja akasema pia kwamba ila wanawake bwana wenye makalio makubwa. So haya ndo maisha aliyokuwa anayataka kuliko kustiliwa ndani na mtu. Anasema kwamba tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Kwa sababu kwamba hii inaitwa sisi ni people tutaonana. Kwa sababu kwamba halafu unajua kuwa hiyo sauti inayosikika hapo ni ya Kajala Masanja. Yani ni ile yani ni hivi hapo Kajala anamuuliza ex wake Harmonize. Kwa sababu kwamba wacha atafute trending, mziki umekuwa ni mgumu kwake. Kwa sababu kwamba kazi anayo huyo, limbukeni wa mapenzi. Kwa sababu kwamba vimiguu vya huyo mdada bwana sasa du, yoyote ni kumrusha roho likadomomo. Kwa sababu kwamba mzigo mbona mzito kweli utafika nao salama. Nikatabasamu, nimeshazoea mama. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwani hii ni kama karama. Mzigo mzito mpe Makonde. Kwa sababu kwamba usione mizigo hiyo ina wenyewe hiyo. Kwa sababu kwamba mzee wa vitu vizito. Imagine hiyo sauti inayosema mzigo mbona mzito utafika nao salama ni Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba mwambieni haya binyogi hivyo. Yanapasukaga. Okay. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize apewe taarifa kwamba hayabinyogi hivyo kwa sababu yanaweza kupasuka. Yakaza pia kwamba ila penzi la Disemba bwana. Kwa sababu kwamba ipo siku Konde atakufa. Tuumu umesimama. Kwa sababu kwa Malaika akiwa na gari lake la taka. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Harmonize bwana, utafika nao salama. Sasa kwamba da Konde bwana. Kwa sababu kwamba hilo nalo kabeba ila Makonde. Kwa sababu kwamba uchumi wakati kitambo Mwaisa.
Kwa sababu kwamba huyu atakuja kufa na hayo mavitu nyie, ila Harmonize sasa kwamba ila Harmonize bwana mambo yake tupo na wewe mpaka zikuue. Harmonize najua Poshy anajutia huko, mkomeshe homboi. Kwa sababu kwamba na kweli mzigo mzito pameanza kuchangamka kweli, kila nundu italiwa na tembo. Kwa sababu kwamba mwache angaike mjomba wangu, kesho kutwa hata sikiliza nyimbo za Feruzi starehe. Kwa sababu kwamba yani fisi bwana anabeba mbuzi mzima. Kwa sababu kwamba hapo mtungi wa gesi utasema hana nguvu. Akaza pia kwamba du akaza pia kwamba anasemaje huyu dada kajua kujishusha thamani. Akasa kwamba mimi ndo Makimga. Kwa sababu kwamba Dar es Salaam ina huyu konda hapana. Kwamba da ila huyu konda hapana. Akasa kwamba hebu maliza huo wimbo bwana. Akasa pia kwamba Harmonize ameniliza sana. Mzee kakosa, mzee Makosa anacheza kwamba mzee Makosa anacheza TZ tu. Yakasa kwamba chinga feki chinga shenzi sana. Kwa sababu kwamba mzigo kaubeba na atakufa nao kiume. Yakasa pia kwamba ana target atoe ngoma afanye naye video, imeshaanza kupumulia gesi. Ana maana gani huyo? Yakasa pia kwamba alimuita uchafu, sema uchafu unashenyeta pazuri, anatibua tibua. Kwa sababu kwamba huyu Dems alisema Konde sio type yake. Kwa sababu kwamba yule mwingine aliitwa msalaba. Huu dalili zinaonesha waziwazi ni mzigo. Na kama kawaida ya mzigo unaweza kutelekeza sehemu yoyote ile, hata chooni. Yakaza kwamba iPhone 15 Pro Max chaji ya Itel. Yakasa kwamba hii ndo nchi yangu naipenda sana ise. Haya bwana.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.